Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayuha almu'minun, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allah. Enyi ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kuisahau nafsi yangu katika hilo. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Tukisoma Qur'ani tunakutana na visa vingi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amevihadithia. Na katika visa hivyo ukisoma suratu Yusuf utakutana na kisa cha Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kisa hiki amekijalia kina mafunzo mengi sana. Kila aya utakayoisoma utaona kuna mafunzo unayapata kutokana na maisha ya leo. Katika sura Yusuf ukisoma aya ya 3, Mwenyezi Mungu amemwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alimwambia nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, sisi tunakusimulia au tunakuhadithia visa vizuri sana. Bima auhaina ilaik hadha alquran, kwa yale ambayo tuliyokuteremshia ambayo ni hii Qur'ani. Akamwambia wa in kunta min qablihi la min alghafilin, kabla ya hapo visa hivi na taarifa hizi ilikuwa hazijulikani. Katika kisa cha Nabii Yusuf kama kilivyoelezwa kwa urefu ndani ya Qur'an, jinsi wale ndugu zake namna walivyomfanyia kumtosa kisimani, lakini na baadaye kurudi nyumbani kuleta taarifa si za kweli kwamba aliliwa na mbwa mwitu. Alimuradi ni kisa kina mambo mengi, lakini tumtazame baba yake Nabii Yusuf, mzee Yaqub, alisimama katika msimamo gani katika kumtafuta mwanawe Nabii mzee Yaqub? Hakukata tamaa. Na hii ndio darasa yetu, ndiyo khutba yetu. Mzee Yaqub hakukata tamaa katika kumtafuta mwanawe, pamoja na maneno mengi aliyoletewa na watoto wake ambayo si ya kweli, lakini mzee huyu aliendelea kumtafuta mwanawe mpaka siku alipokutana naye. Na Mwenyezi Mungu anasimulia kipande hicho katika sura Yusuf hiyo hiyo katika aya 87, aliwaambia watoto wake, ya baniya idhhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi wala tayasu min rauhillah innahu man yayasu min rauhillah illa alqaumul kafirun, kwamba enyi watoto wangu nendeni mkamtafute Yusuf. Tena akawaambia mkamtafute Yusuf na wala msikate tamaa, kwani yoyote atakayekata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo atakuwa amejiingiza katika kundi la wale watu wasiokuwa na imani wenye kumpinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nendeni mkamtafute Nabii Yusuf aliko mpaka nijue. Na kweli walikwenda, mwisho wa siku ukweli ulipatikana na Nabii Yusuf Alikutana na baba yake mzee Yaqub katika nchi ya Masri. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallah. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehema na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabisa ndugu zangu, nahusia katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kuisahau nafsi yangu katika jambo hilo la kumcha Mwenyezi Mungu. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza ndani ya Qur'an kwamba mzee Yaqub yeye mwenyewe katika kumtafuta mwanawe hakukata tamaa, bali na watoto wake aliwaambia, na nyinyi msikate tamaa, nendeni mkamtafute Yusuf. Lakini ukisoma katika Suratu Zumar aya 53, hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuagiza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Aya hii Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, sema kuambia umati wako, waambie kwamba Mwenyezi Mungu anasema, enyi waja wangu ambao wale ambao wameziharibu nafsi zao katika kupindukia katika kumwasi Mwenyezi Mungu, wamefanya madhambi makubwa, wamezifanyia israfu nafsi zao kwa kutenda mabaya, basi waambie la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwani hakika ya Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Katika kipande hiki la taqnatu min rahmatillah, kwamba msikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana ndugu yangu unatafuta kazi muda mrefu, hapa Mwenyezi Mungu anaagiza usikate tamaa. Inawezekana unaumwa muda mrefu, usikate tamaa, endelea kumuomba Mwenyezi Mungu, endelea kutumia matibabu, iko siku yako Mwenyezi Mungu atakuponya. Lakini inawezekana una matatizo mbalimbali tofauti na haya. Inawezekana umetenda dhambi nyingi mwenyewe unavyojiona, una madhambi makubwa makubwa, pengine ikakupitia katika nafsi yako kwamba namna nilivyo mimi siwezi kusameheka tena. Hapana, Mwenyezi Mungu anakuambia la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kutokana na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakati mwingine inawezekana wewe hujakata tamaa, lakini ukamkatisha tamaa mwenzako, pia hii haifai. Usimwambie mwenzio kwamba wewe namna ulivyo wewe hukubaliki tena mbele ya Mwenyezi Mungu. Hayo ni maneno ya hatari na wala sio mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala sio huruma zake zilivyo katika mfumo huu. Mwenyewe Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudus alisema, inna rahmati taghlibu ghadabi, rehema zangu mimi huwa zinashinda ghadhabu zangu. Kwa maana yule upole wake Mwenyezi Mungu na rehema zake Mwenyezi Mungu ndio zimetawala zaidi kuliko ghadhabu zake.
Kwa hiyo hatupaswi kumwambia mwenzio kwamba wewe umekufuru mno, kwa hiyo ukifa unakwenda zako motoni, Mungu hakukubali tena wewe, au kwa haya unayoyafanya Mungu hawezi kukubali dua yako. La, bali tuhusiane katika kusogezana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani huko ndiko kwenda kupata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maisha yetu kwa ujumla, tusikate tamaa, hilo ndio agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، خصوصا أبي بكر الصديق وأبي حفص عمر بن الخطاب وذي النورين عثمان بن عفان وباب العلوم والحكم سيدنا علي بن أبي طالب وبقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون والحمد لله رب العالمين.